Ndugu zangu, huyu ndugu yetu aliye hapa mbele amependekezwa kwetu na kwenu apate kupokewa miongoni mwa wateuliwa wa daraja takatifu la upadre. Kristo aliamuru akisema, basi ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Huyu amefahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake. Amefahamu pia mahitaji ya kanisa lake. Ameona ya kuwa yuko tayari kumuitikia kwa ukarimu Bwana anayemuita, kama nabii alivyoitika, mimi hapa nitume mimi. Isaya sura ya 6 aya ya 8. Anamwamini Bwana na kumtegemea apate kuwa ngao ya wito wake. Lakini ile sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambulika kwa ishara anazozitumia Mungu kuwafahamisha watu hekima na mapenzi yake. Bwana huwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo wenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuwaita wateule wanaostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao, tupate kuwaweka wakfu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili wamtumikie Mungu na kanisa. Basi kwa sakramenti ya daraja, huyu atapewa kazi ya kuendeleza ujumbe wa Kristo na kazi ya kuokoa watu aliyoitimiza Bwana Yesu mwenyewe hapa duniani. Akishashirikishwa huduma yetu, atalitumikia kanisa, atazijenga jumuiya za Wakristo kwa neno na sakramenti kule atakakotumwa. Kwa hiyo ndugu yetu uliye hapa, umekwisha maliza malezi yako kusudi upewe daraja la upadre na askofu hapo kesho. Utaendelea kukua siku kwa siku, kuishi jinsi Injili inavyofundisha, ukiimarika katika imani, matumaini na mapendo. Na katika kuzishika fadhila hizi utajipatia moyo wa kusali na bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Sasa kwa kuvutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, umefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yako ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Utakapoitwa sasa jina, ujongee na useme wazi nia yako mbele ya kanisa.
Basi hatua inayofuata, padre aliyeandaliwa atamwita mteuliwa kwa jina na kumwomba ajongee mbele, na mteuliwa ataitikia nipo na kujongea mbele ya baba askofu na kumwinamia.
Shemasi Yohane Mbelwa, jongea mbele.
Nipo.
Ndugu yangu, wachungaji waliopewa kazi ya kukulea na wale wote wanaosema kuwa wanakufahamu wametoa sifa njema juu yako ambayo tunaafikiana nayo kabisa. Je, wataka kuitikia wito wa Bwana na kuzidi kujiweka tayari ili hapo kesho uweze kupewa daraja takatifu la upadre na kulihudumia kanisa?
Nataka.
Je, wataka kuweka tayari moyo wako kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Kanisa linapokea nia yako kwa furaha. Nami kwa niaba ya kanisa na kupokea na kukuombea ili haya aliyoanza Mungu ndani yako yeye mwenyewe ayakamilishe.
Basi mteuliwa atakiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi. Mimi Yohana Mbelwa Bigirwa ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Ndugu zangu wapendwa, baada ya ndugu yetu huyu kukiri imani ambaye ataiishi na kuifundisha kwa wengine, na waomba tusimame na tumtolee Mungu maombi yetu. Karibu sana pale.
Kristo Bwana wetu anashughulikia wote wanaomhitaji na kutenda makuu kwa sababu anawapenda. Kwa hiyo tusiogope kumwomba katika mahitaji yetu yote.
Bwana, tunafahamu kwamba mema tuliyopokea leo yametoka kwako. Tujalie tuyapokee kwa shukrani, tujifunze kuyatoa kwa wenye dhiki.
Mwokozi wa nuru ya watu wote, watunze kwa namna ya pekee wale uliowatuma kueneza neno lako. Moto wa Roho wako uwake kwa nguvu ndani yao.
Uijalie dunia ipate kujua ukweli wako, tusaidie kutekeleza yote uliyotuagiza kuyafanya.
Uliponya magonjwa na kuondoa maumivu kwa ndugu zako. Ponya roho zetu na uzifariji.
Wajalie pumziko waamini marehemu na uwafikishe kwako wakusifu milele.
Ndugu zangu, tuendelee kumsihi Mungu Bwana wetu apende kumshushia neema na baraka zake huyu mtumishi wake aliyejiinua kujitolea kulitumikia kanisa. Ee Mungu, Twakuomba ndugu yetu huyu aungane zaidi na zaidi na Kristo, aweze kuwa shahidi wake mbele za Bwana, mbele za watu. E Bwana. E Mungu, twakuomba aweze kuwashughulikia watu na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. E Bwana. E Mungu, twakuomba umfanye awe mtumishi wa kanisa ili awathibitishe ndugu zake katika imani kwa maneno na mifano yake na kuwakusanya washiriki Ekaristi. E Bwana. E Kristo mfalme na kasisi mkuu, wajalie makasisi wetu wote wawe baba wa ndugu zako wote, watunze roho zetu kwa mapendo ya kimungu, wakushuhudie wewe kwa mwenendo mtakatifu, waeneze mapendo palipopoa mioyo. E Bwana. Makasisi wawe watumishi, viongozi wa kiroho na kimwili, watusaidie maishani na kifoni. E Bwana. E Mungu, uwe radhi kuyapokea maombi yetu, na huyu anayekusudia kujitolea kukutumikia wewe na taifa lako katika utumishi mtakatifu, upende kumbariki kwa wema wako, umjalie adumu katika wito wake, aungane na Kristo kuhani kwa mapendo ya kweli, aweze kupokea vema kazi yako ya kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.